Sina hakika sana kuhusiana na hiyo, nami nimekuwa nikiona hizo taarifa kwenye mitandao. Kama itaamriwa vinginevyo, madhari umesema viongozi wangu wameonekana na Msuva, basi watakuwa wanajaribu kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, na hakuna timu ambayo isingependa kuwa na Simon Msuva. Ni winga wa kisasa, ni mchezaji mzuri, kijana wa nyumbani mwenye uwezo mkubwa, analifahamu soka la hapa Tanzania. Kwa hiyo ni potential kubwa, na ukiwa naye maana yake ni kwamba unajihakikishia kuwa na mtu aliyekuwa bora kweli kweli. Lakini yote kwa yote tusubiri taarifa kutoka kwa uongozi wa juu utasema. Taarifa niliyokuwa nayo awali, usajili wa Ayube kutoka Morocco, mlinda mlango yule, ndio ulikuwa usajili wa mwisho, lakini inawezekana tumecheza mechi mbili hizi, mwalimu ameona kuna hitajio jingine ama viongozi wameona kuna hitajio jingine kwamba lifanyike jambo jingine. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza maneno ya kwamba tumemaliza usajili mpaka pale usajili utakapofungwa rasmi tarehe 31, lakini ninavyoelewa mimi ni kwamba tulishamaliza na usajili wa mwisho ulikuwa ni wa Ayube na kazi inaendelea.